Mohammadin TV, pamoja tuelimishane.
الحمد لله، الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين، والحمد لله الذي لا تنفعه طاعة من عطاه ولا تضره معصية من عصاه، والحمد لله الذي لا يزيد في ملكه شكر من شكر ولا يقصره كفر من كفر، فمن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. نحمده حمد الشاكرين، حمد اللاجئين، حمدا يليق بذاته العلية، لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. روى مسلم في صحيحه عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما روى عن ربه تبارك وتعالى قال: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. أحبتي في الله، الحمد لله الذي مد أعمارنا حتى بلغنا لرمضان. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amezivuta umri zetu mpaka tumeweza kuifikia mwezi wa Ramadhani. Wangapi wangapi duniani ambaye hawakupewa nafasi kama hii? Mimi na wewe leo tumepewa hii nafasi kwa kuwa ni nafasi ya dhahabu katika maisha yako na yangu. Huenda ikawa miongoni mwetu hapa hii ndio itakuwa nafasi yao ya mwisho. Miaka miwili iliyopita ilikuja maradhi ya korona duniani, ikawabeba wengi na misikiti ikafungwa, watu wakaswali tarawih ndani ya manyumba zao. Kuna watu ambao waliwaswalisha familia zao salati al-Eid. Katika baadhi za nchi ulikuwa uruhusiwi kuhudhuria kwenye mazishi ya ndugu yako, wala uruhusiwi kuhudhuria kwenye harusi ya jamaa yako. Na mimi na wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupenyeza katikati hapa na tukaweza kuvuka salama, na mpaka leo tuko hai. Si kwa sababu ya ujanja wetu, wala si kwa sababu ya uwerevu wetu na elimu yetu, na wale waliokufa si kwa sababu ya ujinga wao, Bali ni mipango yake Mwenyezi Mungu na amri yake Mungu ndo ambaye inayefanya kazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia fursa nyingine, ndugu zangu Waislamu. Tusiichezee hii nafasi tukaona kwamba ni mambo ya kawaida tu haya. Unajua sisi wengi wetu hapa tumefunga Ramadhani nyingi sana katika maisha yetu, ndugu zangu Waislamu. Kuna watu miongoni mwetu hapa wamefunga Ramadhani 60 katika umri wao, wengine Ramadhani 30, wengine Ramadhani 40, wengine Ramadhani 50. Mpaka Ramadhani imekuwa ni mwezi kama miezi mingine, mwezi wa kawaida tu. Imekuwa ikija kila mwaka inaondoka, inakuja, inaondoka. Mimi na wewe tuko pale pale tu. Kumbe hatujui tumepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Ndio unaona ndugu zangu, hii nafasi ambayo tumepewa tuitumie kana kwamba ni nafasi yetu ya mwisho. Huenda yasiweze kurudi katika maisha yetu. Na ikiwa kuna mtu yoyote ambaye ana nia mbaya na bado hajarekebisha uhusiano wake na Mungu wake, bado anafikiria kurudi katika hali mbaya baada ya Ramadhani, abadilishe hiyo nia, kwa sababu hujui hii nafasi itarudi tena ama iwezi tena kurudi. Ndio unaona Saidina Ali radhiallahu anhu ana maneno mazito sana anataja kuhusiana na masala haya. Saidina Ali anasema, ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal, الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا من بدنياه انشغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل، يا غافلا أين العمل، المال غرك والأمل، أجدادنا كل الرحل، هل لا تذكرت الأجل، هل لا تذكرت الأجل. يا غافلا أين الهمم، اعكف لربك لا تنم، أين الخلائق والأمم، لله عاد لا جدل، لله عاد لا جدل. Ewe unayeshughulikia dunia hii ukaghurika kwamba wewe utaendelea kuishi tu, pata kujua mauti inakuja ghafla. Mauti haina siku maalum, haina umri maalum, haina sababu maalum, haina sehemu maalum, haina mwaka maalum, haina mahali maalum. Wakati wowote, katika umri wowote, sehemu yoyote, mauti yanaweza kumfika mtu. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndo sanduku ya matendo yetu mema na maovu yatabebwa mle ndani. Ewe uloghafilika, iko wapi matendo mema ambayo Mola wako anatarajia kwako wewe? Mali imekughuri ukaona wewe utaendelea kuishi. Babu zetu na wazee wetu wote wameshaondoka duniani. Baada ya wazee hawa kuondoka, haijakuijia mafunzo maalum kwamba mimi na wewe kuna ajali inayokuja katika maisha yetu, na hii ajali haitokuwa ni ajali ya kawaida. Ewe uloghafilika, iko wapi himma na hamu na bidii ya kufanya matendo mema? Fanya itikaf kwa ajili ya Mola wako na usilale lale ovyo. Jambo lolote inaweza ikatokea. Hii ardhi imewameza watu, umma ya watu, ardhi hii imewameza. Mimi na wewe tutakuja kumezwa lini? Katika hali gani tutaondoka hapa duniani? Kwa kweli, kwa Mola wao hawa wamesharudi.
Na mimi na wewe tutarudi lini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hali gani? Hii ndio nafasi yako na yangu, ndugu zangu Waislamu, tuitumieni katika maisha yetu kana kwamba haitorudi tena. Ndugu zangu, Ramadhani imekuja na imekuja na mafunzo maalum ambayo Muislamu anafaa kuyachukua. Huenda ulighafilika katika maisha ya dunia hii, huenda ulisahau, huenda ulipuuza, basi Ramadhani imekuja kukukumbusha tena. Miongoni mwa mambo ambayo Ramadhani imekuja kutukumbusha, ndugu zangu, Ramadhani imekuja kumkumbusha Muislamu umuhimu wa msikiti katika maisha yako na yangu. Msikiti, ndugu zangu Waislamu, leo muangalie Muislamu katika mwezi wa Ramadhani anaikumbuka msikiti masaa 24. Kila mara anafikiria kwenda msikitini. Akilala anafikiria alfajiri itafika saa ngapi. Akiwa mchana kazini anafikiria dhuhuri atakwenda saa ngapi, kuswali swala tano, kusoma Qur'an, saa ngapi atakwenda kusikiza darsa msikitini, saa ngapi atakwenda kwa ajili ya tarawih. Na kumi ya mwisho, kuna baadhi ya Waislamu ambao wametenga hasa, watakaa itikaf, watajifungia ndani ya msikiti mpaka mwisho ya Ramadhani. Hii ndo sehemu yako ya kufaulu, ndugu zangu Waislamu. Kaa mbali na sehemu kama hii. Ukikaa mbali na msikiti unahatarisha, unaihatarisha hata pepo yako, unaihatarisha hata uhusiano wako na Mungu wako. Ndugu zangu, wewe unakaa kaa mbali, unajiona kwamba wewe unajua sana. Ndio unamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, alipofika Quba, kabla hajafika Madina, mwanzo alijenga msikiti katika ardhi ya Quba, na alikaa pale kwa muda wa siku 4. Na alipofika Madina, jambo la kwanza alijenga msikiti. Hakujenga nyumba yake wala soko wala sehemu ya kuendesha nchi. Mwanzo ni msikiti, kukuonesha wewe na mimi kwamba hii ndio sehemu yako ya kufaulu. Ukikaa mbali na sehemu kama hii, pata kujua kwamba unahatarisha, ndugu yangu Muislamu. Ndio unaona muadhini anaadhini, anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, mara 5 kwa siku. Unakumbusha wewe kwamba Mungu ni mkubwa. Huyu muadhini hakuanza na hayya ala salah na hayya ala alfalah, ameanza na Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Maana yake unakumbushwa wewe kwamba Mungu ni mkubwa kuliko mkutano ambaye uko ndani yake. Mungu ni mkubwa kuliko kazi yako. Mungu ni mkubwa kuliko biashara yako. Mungu ni mkubwa kuliko mazungumzo yako. Mungu ni mkubwa kuliko starehe zako. Wewe leo inaadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, umekaa mahali wala utingishiki wala uoni kwamba ni kitu. Maana yake unamwambia Mwenyezi Mungu kuna mwingine ambaye ni mkubwa kuliko wewe kimatendo yako. Maana yake naye ni starehe zangu, naye ni mkutano wangu, naye ni biashara yangu. Basi pata kujua ndugu zangu, unahatarisha. Hii msikiti ni nyumba ya Mungu. Wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu jamani, utakaa mbali nayo namna gani? Utakaa mbali vipi jamani na nyumba ya Mungu jamani? Katika nyumba hii pata kujua ndugu zangu, wanaingia malaika humu ndani. Sasa hivi wako malaika hapo wanasikiza khutba. Pata kujua wanaingia waumini wa kweli humu ndani. Hatujuani sisi wala hatujui ni nani, lakini kuna watu ambao ni waumini wa kweli tumekaa nao hapa ndani ya msikiti. Wanaingia mawalii wa Mungu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kuna mawalii hapa hatumjui ni nani. Wewe unamuona mtu labda amevaa kanzu ovyo ovyo, hajachana nywele vizuri, unamuona ni mtu wa kawaida tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rubba ashghatha aghbar law aqsama ala Allah la abarra. Unaweza kumuona mtu wa kawaida tu, Nywele imekaa ovyo ovyo, yeye mwenyewe yuko na mavumbi vumbi tu, lakini lao anaomba dua, hiyo dua inagonga. Wamekaa miongoni mwetu hapa. Ndani ya msikiti inaswaliwa swala tano, ndani ya msikiti inaswaliwa swala za sunna, ndani ya msikiti inasoma Qur'an, ndani ya msikiti inasikizwa mawaidha, ndani ya msikiti inatolewa khutba, ndani ya msikiti ndio suluhisho mambo yao Waislamu. Shura yao inafanywa msikitini, mambo yao yanafanywa msikitini. Katika sehemu ilo baraka kama hii, vipi wewe leo inaweza ikapita siku hujaingia msikitini? Wako wapi wale ambao wanajazana msikitini katika swala ya Ijumaa? Mbona tuwaoni katika swala ya alfajiri? Wako wapi wale ambao wanajazana msikitini katika mwezi wa Ramadhan? Miezi mingine mko wapi nyinyi? Unakaa mbali na sehemu kama hii, pata kujua kwamba unahatarisha, unahatarisha mpaka pepo yako. Hii si sehemu ya mtu kukaa nayo mbali. Hii ni nyumba ya Mungu, ndugu zangu Waislamu. Na ikiwa kuna mtu yoyote anaishi mbali na msikiti, hiyo sehemu anakoishi hakuna msikiti area hiyo. Umekodisha nyumba, eh? Itabidi uhame hiyo nyumba, katafute nyumba karibu na msikiti. Ikiwa umejenga nyumba mbali na msikiti au umenunua nyumba mbali na msikiti, hiyo sehemu hakuna msikiti, basi fanya haraka sana mambo mawili: ikodishe hiyo nyumba, ukakodishe nyumba nyingine karibu na msikiti, ama uza hiyo nyumba ukanunue nyumba nyingine karibu na msikiti. Vipi leo unakaa sehemu ambayo hausikii adhana, hausikii iqama, hausikii assalamu alaikum ya Waislamu, hausikii mawaidha kama haya, unatarajia imani yako itapanda vipi? Usikae mbali na kikao na sehemu kama hii, ndugu zangu. Na ndio unaona katika msikiti mbali na kuwa inaswaliwa, inasomwa Qur'an, watu wanasikiza mawaidha humu ndani. Kuna vikao, majalisi dhikri, watu wanafaidika na elimu mbalimbali. Wewe uko wapi wewe? Elimu yako itaendelea kuwa duni mpaka lini? Na msikiti ipo. Utaendelea kubaki katika ujinga mpaka lini? Ndio unaona wale vijana na wazee wanaokaa katika darsa msikitini. Akisikia leo ni Jumatatu kuna darsa, unamuona yupo. Kuna shehe fulani amekuja, umkosi pale. Kuna mihadhara, kuna halaka za darsa, humkosi. Huwezi kumuona tabia mbaya, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia, vinarekebisha elimu ya mtu. Huwezi kumuona kijana anayekaa katika vikao vya misikitini anacheza kamari, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia za watu. Hauwezi kumuona kijana au mzee anayekaa katika vikao vya majalisi dhikri, vikao vya elimu, anasikiza mziki, au amenyoa nywele kama jogoo, au amevaa suruali makalio yake iko sehemu yake nusu ya makalio iko wazi. Hauwezi, kwa sababu vikao hivi vinarekebisha tabia na vinarekebisha mwenendo wa mtu. Na ndio lakini leo njoo waone wale ambaye leo wanakaa mbali na darasa hizi. Humuoni katika darasa msikitini, humuoni katika vikao vya kheri msikitini. Muangalie vile alivyo, utashangaa. Mpaka hawa ambaye si Waislamu wanaulizana, jamani, huyu fulani ni Muislamu kweli huyu? Yaani wewe unakuwa katika hali mbaya mpaka asiyekuwa Muislamu anashuku Uislamu wako, kwa sababu ya kukaa mbali na msikiti na kukaa mbali na vikao vya kheri. Malaika wanawafunika watu. Unajua, unapokaa katika vikao kama hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum, hawajakusanyika watu katika nyumba ya Mungu, miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ambaye ni msikiti, wanasoma Qur'ani na wanafundishana baina yao, isipokuwa watapata vitu vinne. Sasa hivi umekaa unasikiza khutba, kuna vitu vinne hapa ya kheri wewe unaandikiwa na unayapata na wewe mwenyewe huna habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa nazalat alaihimus sakina, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia utulivu. Utulivu ni hapa msikitini jamani. Unatafuta utulivu sehemu zingine unakosea. Hii ndo sehemu ambayo Mtume anasema man dakhala masjidan fahuwa aminan, yeyote anayeingia msikitini yuko ndani ya amani. Hata mtu leo akikosana na mke wake, sehemu ya kwanza anayekimbilia ni msikitini, anajituliza mle ndani, asifanye mambo ovyo ovyo.
Asitoe uamuzi na hasira, atapata utulivu hapa. Illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafunika na huruma yake. Nani asihitajie huruma ya Mungu jamani? Tunamkosea Mungu mara ngapi? Tunamuudhi Mungu mara ngapi? Tumemkasirisha Mungu mara ngapi? Kwa sababu ya kukaa katika vikao kama hivi na mengineo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhurumia. Wahafathumul malaika, na malaika anatufunika na mabawa yao. Hatuna habari wala tuwaoni. Wametufunika hapa sasa hivi. Na katika darsa kama hizi za misikitini na mihadhara kama haya na halaka za elimu, malaika wanawafunika wale ambao wamekaa pale. Wewe unakaa mbali vipi jamani? Unatafuta nini kule nje? Kisha Mtume swalla sallam anasema wadhakarahumullahu fi man indah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja hao waliokaa katika hizi vikao vya msikiti, imma wanasoma Qur'an ama wanasikiza mawaidha, makhutba ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu anawataja kwa jina mbele ya wale viumbe wengine ambao wako mbele yake, mbele ya malaika na viumbe wengine ambaye Mungu mwenyewe anajua. Anakutaja kwa jina wewe, fulani bin fulani, kwa sababu umekaa ndani ya nyumba ya Mungu, umekaa ndani ya msikiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusihatarishe namna tulivyojazana misikitini katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhani ikimalizika, usikae mbali na sehemu kama hii, kaa karibu sana. Kuna baadhi ya watu malasafu shadid hawaji msikitini, inaweza ikapita siku, inaweza ikapita wiki, labda Ijumaa mpaka Ijumaa. Na kuna wengine malasafu shadid hawaji msikitini katika miezi mingine mpaka aje aingizwe hapa ndani kwa lazima, akiwa ndani ya jeneza. Itakuwa ni hasara iliyoje hii jamani! Unangoja nini wewe? Mungu ameileta Ramadhani na vikao kama hivi ili tupate kukumbushana, tupate kuonyana. Usije baadaye ukaambiwa jamani, mimi nilikuwa sijui, sijawahi kuambiwa, sijawahi kusikia. Sasa umeshapata habari hii. Kwa hivyo Ramadhani imekuja kutukumbusha umuhimu wa msikiti. Hii ni kwa ufupi tu nimepata kuwaelezeni jamani, ndugu zangu Waislamu. Labda ndugu zangu, namalizia khutba yangu, imebakia kama dakika 7, kwa kuwaelezeni katika Ramadhani kuna jambo moja ambayo imegurwa katika hii dini ambayo itakana kuhuishwa katika umma, naye ni Waislamu wengi kuacha na wengine kutojua na wengine kudharau masala ya kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Kama kuna jambo la muhimu ambaye umma wameigura ni Waislamu wengi kuacha kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Leo angalia msikiti kama huu wa Nakhlatain, waswaliji hapa labda ni watu 3,000, 5,000. Watakaokaa itikafu hapa katika 10 ya mwisho ya Ramadhani hawatozidi watu 5 mpaka watu 10. Wengine wote mpaka leo hawajaona umuhimu. Miaka inakatika, umri unakwenda, wakati unakaribia, bado hajaona umuhimu wa kukaa itikafu hata katika mwaka mmoja. Na yalaiti kila mmoja wetu angelijua umuhimu na fadhila ya itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhan, hakuna mtu angethubutu hata katika mwaka mmoja kuiacha itikafu. Unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa itikafu katika Ramadhani 9 tu katika umri wake. Mimi na wewe tumefunga Ramadhani ngapi? Na katika Ramadhani 9 hii ya Mtume hajawahi kuacha kukaa itikafu msikitini katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na Mtume alipofariki ile mwaka alikuwa anakufia ndani yake alikaa itikafu siku 20. Na Mtume alipofariki, wake zake Mtume, hapa na wanasihi wanawake wenzetu, wake zake Mtume waliendeleza kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao, na maswahaba na wake zao na wema waliotangulia. Sasa ni nafasi yako wewe na mimi. Najua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara anasema kwamba wala tubashiruhun wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingie wake zenu ila hali ya kuwa mmekaa itikafu misikitini. Na hii ndo aya ambayo imekuja kujuzisha kwamba misikiti yoyote mahali popote katika ardhi, madamu kuna msikiti, Muislamu anaweza akafanya itikafu. Na msikiti ni sehemu ambayo inaswaliwa Ijumaa. Hiyo ndio wanazuoni wametafsiri inaitwa msikiti, sio musalla. Musalla ni sehemu ya kuswali tu, lakini haiswaliwi Ijumaa. Maana yake utakapoingia itikafu usipate sababu ya kutoka pale msikitini ukasema hii sehemu haiswaliwi Ijumaa, itabidi nitoke nikatafute msikiti mwingine nikaswali Ijumaa alafu baadaye nirudi. Hakuna kutoka kwa muda wa siku 10, masaa 24 utajifungia ndani ya msikiti. Na time ya kuingia itikafu, ndugu zangu, ni katika 10 ya mwisho kabla ya magharibi ya usiku wa 21, ambaye itakuwa ni Jumamosi ijayo ya wiki ijayo kuamkia Jumapili. Kabla ya magharibi ya usiku 21 umepakia virago vyako, vifurushi vyako, malazi yako, mahitaji yako, dawa ya meno, mswaki, sabuni, na umeshaweka tayari nani ambaye atakuletea futari yako na daku yako pale msikitini kwa muda wa siku 10. Na alhamdulillah leo katika baadhi ya miji kama leo katika nchi yetu ya Kenya, katika mji wa Nairobi na Mombasa, misikiti nyingi inatolewa futari na daku katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Kuna wale ambao hawawezi kukaa itikafu labda kwa sababu ya utu uzima, kwa sababu ya maradhi, lakini wana uwezo wa mali, wanawasailishia wale ambaye wanakaa itikafu. Wallahi tunaletewa vitu wewe mwenyewe utashangaa. Zamani katika salafu na saleh ilikuwa hakuna mtu akuwaletea chakula pale msikitini katika itikafu yao. Mke wake ni mtu mzima, wanaishi mbali, watoto ni wadogo, inabidi mtu atoke pale msikitini, na hii ni dharura mojawapo ambayo inamruhusu mtu kutoka msikitini kwa sababu hiyo, akiwa ndani ya itikafu anakwenda kilomita 9 kuchukua chakula futari yake na daku kwa mke wake, kurudi tena kilomita 9, 9, 9, kilomita 18 anakwenda kuchukua chakula yake maskini, futari yake na daku yake. Leo sisi tunaletewa mpaka msikitini, wala hatujaona umuhimu. Wengine hapa sisi ni majirani wa msikiti, tuna magari, hatuna sababu. Na leo unapoingia katika itikafu yako, kabla hujaingia umeshaweka tayari zakati alfitri yako, umemwachia mtu mwaminifu kule nje. Bana, ikifika wakati wa kutoa zakati alfitri ambayo ni siku moja mbili kabla salati al-Eid, hii mchele nimekuachia kilo 2 mpelekee fulani, kilo 3 mpelekee fulani, kilo 5 mpelekee fulani. Usipate sababu ambayo itakuja kukushawishi wewe uweze kutoka pale msikitini. Sasa unapoingia msikitini, ndugu zangu, kabla ya magharibi ya usiku wa 21, unaingia ndani ya msikiti na vifurushi vyako, unazima simu. Unajua maana ya kuzima simu? Maana yake unaifunga dunia nje ya maisha yako kwa muda wa siku 10, masaa 24. Hakuna kuzungumza mambo ya siasa wala mambo ya mpira wala kuangalia TV wala kuangalia TikTok ama YouTube na mengineo katika mitandao. Ni wewe na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu na wewe kwa masaa 24 kwa muda wa siku 10. Swala zote 5 itakuwa unaswali katika safu ya mbele hapa nyuma ya imam, na takbiratul ihram haitokupita hata siku moja. Sunna za kablia na baadia utaziswali zote katika zile nyakati ambayo inatakana. Salati dhuha utaswali mpaka raka ya 8, time ni nyingi. Utaswali swala ya tarawih pamoja na imam pamoja na witri, na usiku wa manane tena utasimama kuswali na watu, lakini hautorudia witri mara ya pili. Qur'ani sasa utasoma mara nyingi kwa sababu unazo time nyingi, usiku na mchana time ni nyingi ya ajabu, ndugu zangu Waislamu. Katika masiku 10 haya leo unajipinda sawa sawa na kujituma, unaweza ukamaliza Qur'ani mara 5, 6, 7. Nafasi unayo nyingi sana. Utamuomba dua ya Mwenyezi Mungu, hasatan ile dua alofundisha Mtume Muhammad sallam ya kuitafuta Lailatul Qadri, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na dua zingine katika nyakati ambazo dua ni mustajab. Utaleta adhkar zako, utakaa katika vikao kama hivi, katika majalisi dhikri, utasikiza khutba ya Ijumaa, kuna maswali yanaulizwa msikitini, watu watajibu. Utamuomba Mungu, utafanya khairi kadha na kadha na mengineo mengi utayafanya pale msikitini kwa muda wa siku 10. Sasa nawaulizeni Waislamu, Wewe ukikaa katika hali kama hii ndani ya itikafu kwa muda wa siku 10, umo katika mazingara ya dini, mazingara ya ibada, dunia umeifungia nje ya maisha yako. Kwa nini wewe usiwe miongoni mwa watu walioipata Lailatul Qadr? Nafasi yako ni kubwa sana kuliko mtu yeyote. Unajua sisi wengi wetu hapa tunategea tegea tu usiku wa Lailatul Qadr. Utategea ikiwa huna nafasi au kupewa ruhusa kazini, biashara yako hauwezi kufunga, lazima ufungue kwa sababu ukifunga italeta madhara. Sasa hapa utakaa itikafu namna unavyoweza, hata usiku mmoja ni itikafu. Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza. Usiku mmoja ni itikafu. Lakini yule ambaye atakayejipinda kwa muda wa siku 10 zote hizi anayo nafasi ya kuipata hii siku. Ndugu zangu, usiku mmoja tu lau utaipata kwa ibada ni sawa sawa na mtu kufanya ibada zaidi ya miezi 1000. Khairun min alfi shahr, zaidi ya miezi 1000, maana yake ni zaidi ya miaka 83 na miezi 4 kwa ibada ya siku moja tu, ambaye labda wengi wetu hapa sisi hatuwezi kufika hiyo umri. Sasa kwa nini nimeileta mapema ndugu zangu? Jipange kuanzia sasa. Wiki ni wiki ijayo, Jumamosi inayokuja. Kama ni ku apply leave, apply leave kazini kwako. Kama ni biashara yako, mwachie mtu. Hizi ni nafasi ya dhahabu zinakuja mbele yetu ndugu zangu Waislamu. Nafasi ya dhahabu usiiache hivi hivi tu. Ikiwa wewe leo unaweza kusafiri kwenda Dubai kwa biashara zako kwa muda wa mwezi nzima, wala hujali huku nyuma, unakwenda Thailand, unakwenda China, ambapo hii ni halali, hujakatazwa kufanya hivyo, lakini huna mawazo ya kukaa itikafu siku 10 msikitini jamani, na miaka inakatika, siku zinakwenda, wewe ni ule ule tu. La, hizi ni nafasi ya dhahabu kwa kweli ndugu zangu Waislamu, tusiiache ikapita kwenye maisha yetu. Anza kufanya mikakati kuanzia leo, namna utakavyokaa itikafu katika msikiti wowote pale katika mji wa Arusha hii ambayo tuko ndani yake. Unajua, labda nimalizie hapa ndugu zangu, katika itikafu kuna mambo mawili ambayo utayaona wewe ambayo hujapata kuyaona katika maisha yako. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupunguzia usingizi, pamoja na kwamba kila usiku utakuwa unakesha msikitini kwa ibada, kwa sababu hasatan zile usiku wa witri, usiku wa 21, usiku wa 23, usiku wa 25, usiku wa 27, usiku wa 29, ndio Mtume anasema tuitafute Lailatul Qadr katika masiku hayo. Mtume anasema taharru Lailatul Qadri fi witri min ashri al-awakhir min Ramadhan, itafuteni Lailatul Qadri katika masiku ya witri, katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan. Kwa hivyo katika masiku haya hasa hautolala usiku hata siku moja, utakuwa unakesha wewe kwa ibada mbalimbali, mbali na kuswali tarawih, bado tena utasimama usiku wa manane utaswali Qur'ani, dua na mengineo utayapata pale. Lakini sasa jambo la ajabu, umemaliza kula daku siku ambayo umekesha, na siku nyingi utakuwa unakesha, utangojea salati alfajiri. Baada ya salati alfajiri utakaa pale msikitini, utaleta nyiradi zako, utaomba dua, utasoma sana Qur'an mpaka wakati wa shuruku shams. Utaswali rakaa mbili, unaingia sasa kulala, ambaye ni saa 1 asubuhi. Wakati unapoingia kulala ni saa 1 asubuhi, umekesha usiku yote. Saa 1 asubuhi unaingia kulala, saa 3:30, saa 4 usingizi imekatika. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anakupunguzia usingizi ili utumie nafasi sawa sawa katika maisha yako. Unaingia tena, unakwenda unaoga, unapiga mswaki, unavaa nguo nzuri, unaingia msikitini, unaswali swala ya dhuha, unaomba dua, unachukua Qur'an, unasoma na mengineo yanaendelea. Na miongoni mwa mambo ambayo utayapata wewe katika itikafu ni siku ambayo itatangazwa mwezi, ikiwa umekaa itikafu, kwamba kesho ni Idi. Basi hakuna siku ambayo ina athari kubwa kwa mu'takif, mtu yeyote ambaye amekaa itikafu, kama siku itakapotangazwa Idi. Sasa unapakia virago vyako, unataka kuondoka, unaweza ukaondoka baada ya maghrib, unaruhusiwa.
Unaweza kuondoka baada ya isha, lakini sunna ungojee mpaka alfajiri. Baada ya salati alfajiri ndio uende zako nyumbani kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuswali salati al-Eid. Lakini siku ambayo itatangazwa mwezi kwamba kesho ni Idi, sasa unachukua virago vyako unataka kuondoka sasa, ndio utaiona hii dunia hali ilivyo, hali halisi ya dunia. Macho yako itakuwa imefunguka, utaiona hii dunia kumbe haina kitu ndani yake. Jamani, tunaikimbilia bure tu. Utajiona ni sawasawa na mtu aliotoka haji ama umra, na utabubujikwa na machozi sana, kwa sababu utakumbuka mimi nimesharekebisha mambo mengi sana na uhusiano wangu na Mungu wangu na ibada zangu, huenda narudi tena kule nje na kwenda kuziharibu haya. Lakini jambo la ajabu, katika moja katika athari ya itikafu, ukishamaliza itikafu yako wakati unatoka pale msikitini, tayari ibada zako sasa hivi itakuwa ni tofauti katika maisha yako. Unajua leo mimi naswali salati al-Eid na kesho naamka na saumu ya sita, na baada ya hapo nitaendelea kufunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, kwa muda wa mwaka nzima sitoacha. Utaendelea kuswali salati jamaa msikitini tena kwa wakati wake, sunna ya kablia na baadia haitokupita kwa muda wa mwaka nzima. Utaendelea kusoma Qur'ani hata kama ni juzu moja, kila siku utakuwa ndani yake, na haya ndio ambaye anampendeza Mungu. Utaendelea kuamka usiku wa manane na kutoa sadaka na kuwatendea watu kheri na kuunganisha jamaa zako na kuwatendea wazazi wako kheri mpaka mwisho wa uhai wako. Hii ni moja katika athari ya itikafu ambayo Waislamu wengi leo wanadharau katika maisha yao na wengi hawajui. Tunaikimbilia sana dunia hii jamani Waislamu, tunakimbia sana na hii mzunguko ni hapo hapo tu. Mpaka lini haya? Tunangojea lini tena? Na nafasi iko mbele yetu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alladhi tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadallah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwa Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Rawa Muslim fi sahihihi an Abi Dharr radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fima rawa an rabbih tabaraka wa ta'ala qala: ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha, faman wajada khayran. خاصة حماس، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم وحد صفوفهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. والشيوعيين وأشياعهم اقتلهم بددا ولا شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Mohammadin TV, pamoja tuelimishane.